La, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabarak wa taala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahali zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa taala tutakumbushana kuhusiana na kipengele cha as-sidqu, ukweli. Ukweli ndugu zangu katika imani unaokoa. As-sidqu munjah, ukweli unaokoa. Na hata kama umebanwa vipi, unaona ya kwamba njia ya kupenya ni kusema uongo, usiseme uongo, sema ukweli. Ukweli unaokoa. Na ukiwa na sifa ya ukweli, fahamu ya kwamba unapendwa na Allah tabaraka wa taala. Ukiwa na sifa ya ukweli, jina lako litaandikwa katika mlango wa pepo kwamba fulani bin fulani ni mkweli. Ndugu yangu Muislamu, na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tuwe na sifa ya ukweli. Tuwe na sifa ya ukweli, sifa njema, sifa ya mitume, sifa ya watu wema, sifa ya maswahaba. Allahu akbar. Katika surati Tauba aya ya 119, Allah tabarak wa taala anaeleza ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Enyi waumini, enyi Waislam, ittaqullah, mcheni Allah, muokopeni Allah, wa kunu ma'as sadiqin, kuweni katika kundi la wakweli, kuweni miongoni mwa wasema kweli. Haya ni maagizo ya Allah tabaraka wa taala. Hii ni amri, ni amri, watu wawe wa kweli. Kuna baadhi ya wanadamu Allah tabaraka wa taala waongoze, wanaitakidi ya kwamba bila uongo mambo hayakwendi, bila uongo mambo hayaeleweki, hakuna kinachoeleweka mpaka kusema uongo. Subhanallah. Mtu anakopa kwa uongo. Mfano mwezi wa Ramadhani mtu hana futari, anapiga mahesabu, futari nitaitoa wapi? Anaenda kwa mama fulani anauza, anaenda kwa mzee fulani dukani, anajua tena. Mtu anaiambia nafsi yake, akinipa tu simlipi. Subhanallah, subhanallah. Anakuambia yani baada ya siku mbili au kesho tu nakuletea ile yako kesho. Imekuwa kesho, itakuwa kesho kutwa, itakuwa mtondogoo, itakuwa wiki, itakuwa mwezi, inakuwa shari sasa. Mbona unanisumbua? Yaani 2000 yako tu ndio unanisumbua. Sasa kama hutaki usumbufu, kwa nini haumpi? Mama fulani, yani nyanya tu, nyanya za 300 ndio maneno yote hayo. Nitakulipa kaila kako, nilipe sasa. Badala ya mtu kuwa na maneno matamu, mtu anazungumza maneno ya ajabu ajabu. Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na maneno ya ajabu ajabu wakati mtu amekusaidia. Ukweli ndugu zangu katika imani ni sifa miongoni mwa sifa zitazowaingiza watu peponi. Katika surati Al-Ahzab, katika aya ya 35, Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akitaja sifa za waumini akasema ya kwamba innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was-sadiqina was-sadiqati was-sabirina was-sabirat wal-khashi'ina wal-khashi'ati wal-mutasaddiqina wal-mutasaddiqat was-saimina was-saimati wal-hafidhina furujahum wal-hafidhat wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima.
Katika hawa waliotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakweli wametajwa, wakweli wanamume na wakweli wanawake wameandaliwa msamaha. Msamaha, sifa ya ukweli ni sababu ya mtu kufutiwa madhambi yake na kupewa malipo makubwa mbele ya Allah, na malipo makubwa ni pepo. Ndugu zangu katika imani, watu wawe wa kweli. Na hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda, hadithi ambayo kaipokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba inna sidqa yahdi ila albir, ukweli unaongoza katika mambo ya kheri. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na mambo ya kheri yanamuongoza mtu katika pepo. Sasa ili mtu afike katika pepo, chanzo chake ni ukweli. Wa inna arrajula la yasduq wa yataharra sidq hatta yuktabu inda Allahi siddiqa. Allahu akbar. Mwanadamu atakuwa anasema kweli, anaendelea anasema kweli, yani yeye hajizoeshi kabisa kusema uongo, ni ukweli tu, ukweli. Hata kama unaumwa, katika hadithi ya Abadhari, kulil haqa walau kana murra, sema kweli japokuwa ukweli unauma. Mtu anasema ukweli, anaendelea anasema ukweli, anasema ukweli, anasema ukweli mpaka inajulikana fulani, la, yule shekhe ni mkweli. Yani mpaka, yani mtaa mzima, kijiji kizima anapigiwa mfano mtu mmoja. Yani watu mashekhe wote, shehe fulani ndio wa kwanza kwa ukweli. Allahu akbar. Wallahi ni fahari, fahari. Mtaa mzima mama fulani, mama fulani ndio mkweli. Yule mama yule Allah atampa. Yani simu hana sifa ya uongo. Allahu akbar. Allahu akbar. Wa inna ar-rajula la yasduqu hatta yuktabu inda Allahi siddiqa. Mwanadamu atasema ukweli, ataendelea anasema ukweli hadi anaandikwa mbele ya Allah, fulani bin fulani ni mkweli, na muhuri unapigwa pale. Allahu akbar. Allahu akbar. Sifa ya ukweli, ndugu zangu katika imani. Ukweli kati ya mke na mume katika maisha ya ndoa yatakiwa ukweli. Mwezi wa Ramadhani umefika, uwe mkweli. Umefunga, sema ukweli kama umefunga. Kama haukufunga, waachie wale waliofunga wale. Tena mara nyingi wale ambao hawakufunga ndio somo ya leo kali sana, kumbe hakula, gobe mkubwa. Haipendezi ndugu zangu katika imani. Na watoto watakiwa wazoeshwe ukweli wangali wadogo. Unakuta baadhi ya wazazi, Allah tabaraka wa taala waongoze, mzazi yupo anadaiwa, anakuja mwenye deni, mzazi anamwambia mtoto, mwambie sipo, mwambie sipo. Na mtoto anakuona wewe mzazi upo, mama hayupo, ameenda wapi? Ametoka toka asubuhi hajarudi, kumbe upo. Sasa mzazi anaona hii hali, anafurahi, anampa mtoto wake pipi, kwamba eti ameshakuwa na akili kwa sababu ya uongo. Allahu akbar. Watoto wengine wanabadili maneno, mwambie sipo. Yule mwenye kudai anamuuliza, mama yako yuko wapi? Mama ipo ndani, kanaambia nikwambie haupo. Imekula kwako. Allahu akbar. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, tuwe wa kweli. Na hadithi ya Sahal ibn Hunayf, wa huwa Badri, shirika katika vita vya Badri, radiyallahu anhu wardah, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ya kwamba man sa'ala Allah shahadatan bisidqi ballaghahu Allahu manazila shuhada wa imma ala firashi. Hadithi ambayo kaipokea Imam Muslim rahimahullah, ya kwamba yeyote yule Angalia, kwa sababu ya ukweli, man saala Allaha shahadatan bisidqi, yeyote atakayemuomba Allah, Allah nakuomba unipe shahada, Allah nakuomba nipe husnul khatima, Allah nakuomba nife fi sabilika, katika njia yako, balaghahu Allahu manazila shuhada, Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua, atamuweka katika kundi la mashahidi. Wa imata ala firashihi, hata kama akifia kitandani. Allahu akbar. Kwa sababu gani? Kafia kitandani, alafu huku anapata daraja sawa sana wale ambao walikufa fi sabilillah kwa sababu ya ukweli. Allahu akbar. Ukweli, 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 ndugu zangu katika imani. Na ndio kuna wale watu ambao anaenda kwa mtu ipo na deni, mbia mama fulani nikope, na shida 20,000, mtoto anaumwa, kwa kati hizi siku mbili Allah akijalia nitakurejeshea. Mama, hii ni amana ya watu, yani nimeambiwa na mimi niiweke, hii ni amana ya watu, haina shida mama fulani, wiki tu nitakurejeshea. Anatoa ile ya watu, anaenda. Yule mtu wiki imekuwa wiki ya pili, wiki ya pili imekuwa mwezi, inakuwa panda teremka, panda teremka. Ndani ya nia yake kwamba akiniazima tu simlipi, tuone ataenda kushtaki wapi. Sasa mtu anakufa na deni. Hawa ndio wale ambao watakaolipana thawabu na madhambi siku ya Kiyama. Lakini yule ambaye atakayekopa alafu nia yake ni kulipa, akafa kabla hajalipa, siku ya Kiyama wenye sifa kama hiyo watalipiwa na Allah tabaraka wa taala. Allahu akbar. Kwa nini walipiwa na Allah? Kwa sababu ya ukweli, ukweli waliokuwa nao. Ndugu zangu katika imani, hadithi ya Hakimu bin Hizami radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba albayani bilkhiyari ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima wa in katama wa kadhaba muhiqat barakati bai'ihima. Hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Ni kwamba ndugu zangu katika imani, albayani bilkhiyari, wale wenye kuuziana wawili wapo na khiari, mwenye kuuza na mwenye kununua, hawa watu wapo na khiari, ma lam yatafarraqa, kwa muda ambao hawajatengana. Bwana, mimi nina simu hii nauza, simu hii nauza 70,000. Hii kweli kabisa ni nzima, bwana, ni nzima. Chaji vipi? Bwana, chaji ni masaa 24. Kweli kabisa kabisa. Naangalia huyu mwenye mali akisema ukweli, akamwambia yule anayetaka kununua, hakumficha kitu, ile biashara Allah anaibariki. Mtu anakupa 70,000, ile hela uliyopata 70,000 Allah anaitia baraka. Lakini pakiwa na uongo, hii simu si mzima kabisa hii, yani nina shida tu, mtu ameichaji, kumbe baada ya dakika 15 tu inakuwa moja. Yani unaona kabisa hapa ni 100 imeenea full, lakini ukipigiwa simu tu mara mbili tu imefika 20. Ukitumia message ukiangalia imefika moja. Chaji ni dakika 10 imekwisha. Jamaa ameshapewa hela, ameshaingia mitaani. Nasema uongo. Ile mali, ile pesa uliyopewa kwenye simu ya uongo ile haina baraka. Allah anaiondolea baraka. Unafika mbele unakutana na vibaka, wanachukua ile hela. Unaweka mfukoni, unatembea, ukiangalia hivi pesa imedondoka. Nini? Haina baraka. Watu wawe wa kweli, wawe wa kweli. Hasa zama tulizonazo simu hizi, watu wengi wanaumizwa. Na mtu kabisa anajua kwamba vitu anavyouza ni feki, ni feki. Watu muogope Allah tabaraka wa taala. Na wale wenye kuuza, mfano mwezi wa Ramadhani, kama unajua miogo yako ni michungu, sema hii miogo ni michungu jameni, mimi mwenyewe sijui, ndivyo nilivyonunua. Watu wanunue kwako, wajue kama wananunua michungu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wa kweli katika matendo. Allah atujalie tuwe wa kweli katika maneno. Allah atuepushe na sifa ya uongo. Allah atufishe na atufufue siku ya Kiyama tukiwe katika kundi la wakweli.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu, Allah atufishe alikuwa ni Waislamu, Allah atufufue siku ya kiyama tukiwa pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.